Utafiti uliofanywa na taasisi ya IASDP ya mwaka 2017 umeonyesha kuwa baada ya miaka 50 kama watu hawatazingatia utunzaji sahihi wa ardhi, basi dunia itakumbwa na upungufu mkubwa zaidi wa chakula. Utafiti huo unaonyesha kuwa udongo usiokuwa na rutuba unatishia kuzua baa la njaa kwa mamilioni ya watu pamoja na kuleta umaskini na mizozo. Umoja wa Mataifa unasema kuwa mabilioni ya tani za udongo wenye rutuba hupotea kila mwaka, hivyo kuhatarisha uzalishaji ambao unaweza kusababisha njaa duniani.
Kuna tafiti ilifanyika mwaka 2017 na shirika linaitwa IASDP. Ilionyesha kwamba kuna athari kubwa kwenye kutumia pembejeo za kikemikali kwenye mazingira. Na tafiti ile inaitwa kwamba ni kilimo kimefika njia panda, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita ni agriculture at crossroad. Sasa tafiti ile inaonyesha kwamba kufika miaka 50 ijayo inaweza kuwa kilimo kisiweze kufanya vizuri kama tutaendelea na uzalishaji huu uliopo ambao unapigiwa chapuo sana wa kutumia pembejeo za kikemikali. Na kama kilimo hakitawezekana, maana yake pia hata idadi ya watu kwa maana ya wakazi duniani wataathirika, kwa sababu moja kubwa itakuwa ni kutakuwa na njaa. Na kama njaa itakuwepo, basi maana yake wataathirika wengi. Itaanzia kwenye watu wenye kipato cha chini, lakini itapanda mpaka kwenye kipato cha juu.
Hali imekuwa mbaya, sio kama zamani. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaweza kwa eka moja unaweza kulima ukalima eka moja ukavuna mahindi zaidi ya gunia 10, maharage kama 5, lakini sasa hivi imepungua zaidi sana, tofauti na miaka 5 iliyopita, miaka 6 kurudi nyuma.
Tofauti iko kubwa sana kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa ukiotesha eka moja unaweza ukapata gunia kuanzia 20, 18, 15 kwa makisio ya chini. Lakini kwa leo unaweza ukalima hata eka 5 lakini unaweza usipate hizo mahindi. Uzalishaji kwa upande wa wakulima unapungua sana kwa sababu kwanza ardhi, kwa mfano kama ardhi ya Kisera imeshachoka sana. Yaani usipoweka mbolea unaweza hata usipate ile mbegu ambayo ulitumia kuotesha.
Nini chanzo cha uharibifu huo mkubwa wa udongo?
Changamoto ya kutumia, kwa mfano unapotumia mbolea za kikemikali, hiyo tu peke yake inatosha kuathiri mazingira kwa sehemu kubwa, kwa sababu kimsingi kwenye udongo kunakuwa na viumbe hai ambao wengine wanahusika kwenye kutengeneza mbolea, lakini pia wengine wanahusika kwenye kuchakata baadhi ya kemikali ambazo ziko kwenye ardhi. Kwa mfano hewa ukaa iliyoko kwenye ardhi wanaweza wakaitumia au wakairahisisha na mmea ukautumia ukaweza kupata mazao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba ukitumia pembejeo za kemikali unaua hawa viumbe wadogo wadogo wasioonekana na wale wanaoonekana. Kwa mfano kwenye shamba ambalo linapigwa sumu sana, ukienda huwezi kukuta wale minyoo wa ardhini. Lakini ukienda kwenye shamba ambalo linatumia samadi, wale wapo. Wale wanahusika kwenye kutengeneza udongo, kuanzia kuubadilisha udongo uwe kwenye hali ambayo ni nzuri. Lakini vile vile wanahusika kwenye kutengeneza mbolea mbalimbali, virutubisho mbalimbali kwa ajili ya mmea. Kwa hiyo kimsingi tunasema wanatunza udongo, wanajali ile afya ya udongo. Sasa udongo unapokuwa unakosa hivi vitu, udongo ule unakuwa umepoteza afya yake. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo ni kubwa zaidi. Sasa unapoendelea kutumia, zinapokusanyika kwa muda mrefu, zingine zitachukuliwa na maji, zitapelekwa kwenye vyanzo vya maji au zitapelekwa labda kwenye ziwa. Sasa ndio matokeo mengine ambayo yanaonekana, kwa mfano kuongezeka kwa magonjwa kama ya saratani. Pengine inasadikika ni matokeo ya kutumia hivi viuatilifu au kutumia pembejeo ambazo sio rafiki kwa mazingira yetu na kwa afya zetu.
Wakulima je, wanafahamu namna sahihi ya kutunza udongo?
Kwa kweli kama mkulima na mimi sifahamu utunzaji wa udongo. Tunaiomba serikali watupe elimu, wawape wakulima elimu ya kutunza udongo.
Hatuna mbinu zote za kutunza udongo. Tunatumia mbolea nyingi kwa wakati, unaweza kuoteshea, kuna mbolea ya kuoteshea, kuna kubusti. Kwa hiyo unatumia gharama kubwa tofauti na kiwango cha mahindi utakayepata.
Hatuna mbinu yoyote ambayo tunaweza kutunza udongo usipoteze rutuba.
Nini kifanyike ili kuweza kupunguza au kumaliza kabisa tatizo hilo la uharibifu wa udongo na hatimaye ardhi iweze kubaki na rutuba kwa ajili ya kuendelea kuzalisha chakula zaidi?
Kubwa ni kama tunavyozungumza kwamba sasa hivi tujikite kwenye kilimo au njia au mifumo ya uzalishaji ambayo ni rafiki kwa mazingira. Maana yake tutakachokuwa tunafanya si swala la kuua tu wadudu, kwa sababu hao wadudu Mungu alivyowatengeneza naye sio kwamba alitengeneza akiwa ni mjinga, anajua wana umuhimu kwenye mazingira yetu, isipokuwa sasa tuwaepushe kushambulia mazao, tuepushe kushambulia mifugo wetu. Kwa hiyo sasa tutatumia mbinu ambazo ni rafiki. Kwa mfano kwenye kilimo, njia mojawapo ni kuchanganya mazao. Kuna baadhi ya wadudu ambao ukichanganya mazao wanashindwa kushambulia zao lile lililokuwa wanalilenga. Hiyo inakuwa ni mbinu ambayo ni rahisi. Lakini kuna kutengeneza vitu ambavyo vinawafukuza wadudu. Kwa maana unaweza kusema ni dawa za asili ambazo ukipulizia au ukiziweka kwenye shamba lako zinaondoa wale wadudu mashambani na zinapunguza uharibifu wa mazao. Kwa hizi mbinu wakulima kwa sehemu kubwa na hata wataalam tunapaswa kujifunza kwa sehemu kubwa ili tuweze kuziweka kwenye utekelezaji na tuweze kuwafikishia wahusika, ili pia kila mmoja mezani kwake akisha anapata chakula ambacho ni salama, tuepuke hayo madhara mengine. Turudi kwenye kutumia mbinu ambazo ni rafiki kwa mazingira yetu kama vile kutumia mbolea za asili, kutumia madawa ya asili, tuweze kupunguza hizi changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Lakini kingine cha muhimu sana ambacho ni tunakiona ni kwamba dunia sasa hivi inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ni hakika haina ubishi kwamba ukitumia kwa mfano samadi au ukatumia mboji, ule udongo una uwezo wa kuhifadhi maji zaidi kuliko ukitumia mbolea za kikemikali. Panapotokea kiangazi kidogo, yale mazao yanadhurika kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni njia ambazo ni rafiki na zinatusaidia kuja kupata uzalishaji ambao ni mzuri.